Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, usajili wetu umekamilika, na baada ya usajili kukamilika, kinachofuata ni kwenda kuanza maandalizi rasmi ya kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano. Hii leo tunaondoka hapa Tanzania, safari kuelekea Misri tukipitia Ethiopia, ambapo tunataraji kuwasili alfajiri ya siku ya kesho, na tumeondoka hapa na wachezaji msafara wa wachezaji 30 pamoja na mwalimu Selemani Matola na Ayub Lakred ambaye tayari ameshaongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Yeye atajiunga na timu moja kwa moja nchini Misri. Logistic zilikuwa ngumu, Ayubu atoke Morocco aje Tanzania, alafu atoke Tanzania aende Misri wakati yupo karibu pale Morocco na Misri. Kwa hiyo Ayubu Lakred yeye atajiunga na timu moja kwa moja pale Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na taarifa njema kwa wanasimba ya kwamba Ayubu Lakred ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia na kuitumikia Simba Sports Club. Huu ni msafara wa kwanza wa watu 31 ambao wanaondoka kileo. Msafara wa pili wa watu 10 unataraji kuondoka kesho kutwa tarehe 10, ambao msafara huo utakuwa na benchi lote la ufundi pamoja na maafisa wengine kutoka Simba Sports Club. Walimu walichelewa kufika, kwa hiyo logistics za visa na hapa na pale zikachelewa, lakini tayari mchakato umefanyika hii leo. Kesho wanapata visa zao na tarehe 10 wanaondoka hapa kwenda kuungana na timu kwa ajili ya pre-season. Tafsiri yake ni kwamba hadi kufika tarehe 12 wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi lote watakuwa wapo kambini Misri kuanza na kuendelea na program ya pre-season. Kusema kweli, safari hii tunajipongeza sana sisi kama Simba. Ukifuatilia miaka miwili iliyopita mitatu, mara kadhaa tulikuwa tukienda pre-season tukiwa hatujakamilika. Huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho, huyu anakuja kesho kutwa, na mpaka saa nyingine pre-season inakamilika, wachezaji wengine bado hawajajiunga. Lakini safari hii kwa kuwa tunayo dhamira ya kufanya vizuri, tuna dhamira ya kufanya tofauti na kufanya makubwa, imetulazimu kufanya usajili kwa haraka, kila kitu kimefanyika kwa wakati, na tunakwenda pre-season tukiwa tumekamilika full squad.
Katika hatua nyingine, wachezaji Willy Essomba Onana, Sadio Kanouté, Pa Omar Jobe pamoja na Babacar Sarr hawakuonekana uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuwa sehemu ya wachezaji wanaosafiri. Ahmed Ally pia ametolea ufafanuzi kuhusiana na wachezaji hao na kusema kwamba wachezaji wote watakaoitumikia Simba msimu ujao wamesafiri hii leo. Hao wengine taarifa rasmi itatolewa.
Taarifa rasmi ya wale wote ambao hamjawaona hapa hii leo itatoka. Hapa namzungumzia Pa Omar Jobe, namzungumzia Willy Essomba Onana, Babacar Sarr, Sadio Kanouté. Wote hao mtawaona na wote hao taarifa zao zitatoka baada ya kila kitu kukamilika. Kwa hiyo tuwe na subira. Hawa ambao mmewaona hapa ndio wachezaji wa Simba Sports Club 2024 2025. Taarifa itatolewa, taarifa kwa sababu mpaka sasa hao wote ni wachezaji wa Simba, kwa sababu bado wana mikataba na Simba. Aishma, hii hapa nitaila, shusha chini kidogo. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Willy Essomba Onana bado ana mkataba na Simba. Babacar Sarr bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo napozungumza nanyi hapa hivi sasa, hao wote bado ni wachezaji wa Simba. Lakini je, wataendelea kusalia Simba kwa msimu ujao? Ndo tupeni subira kidogo hapo, taratibu za ndani zikamilike. Baada hapo tutakuja kuwajulisha ni maamuzi gani yamefanyika kwa watu wote hawa ambao hamjawaona hapa hii leo. Hatuwafuati Zamalek, sisi tunakwenda kuweka kambi yetu kufanya maandalizi yetu. Na hii sio mara ya kwanza mnyama kwenda Ismailia. Kwa hiyo sisi tunakwenda zaidi kuweka pre-season yetu ya kujiandaa na mashindano ambayo yako mbele yetu. Tarehe 10 mwalimu ataondoka, walimu na wasaidizi wake wote.
Hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kusikia kauli ya kwanza ya mwalimu Fadlu Davids, nawaalika hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tuje tuzungumze na mwalimu. Mwalimu mumuulize maswali yenu, awaambie mipango yake ni ipi ndani ya Simba Sports Club. Lakini amefurahi kujiunga na Simba na amefurahi vile vile kwa usajili ambao umefanyika. Watu kitu ambacho wafahamu ni kwamba Fadlu Davids tulimpata muda mrefu, lakini bado alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenye klabu yake ya Raja Casablanca.